Unaondoka asubuhi nyumbani unaacha hela ya matumizi, alafu mkeo labda au mtoto anakuja kununua pale dukani, watoto wanakushangaa.
Jamaa huyu sana.
Ah, mange hayo
Lakini kumbe ndio misingi ya biashara
ya
Biashara ndio inataka hivyo.
inataka basi unaelekea kwenye kuanguka, si
biashara. Haya.
Mm, mm,
ndio? Eh? Yaani fedha kutoka chanzo A ikaendeshe chanzo B, hiyo liko sawa kibiashara.
mm.
Inabidi kile chanzo B kijiendeshe chenyewe, chanzo A kijiendeshe chenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ni duka, umeona, usiseme kwamba "Ai, duka si la kwangu, ngoja nichukue mifuko mitano ya sukari."
Eh, eh. Na
Na unajua sasa hivi
majukumu yake ya shuleni huko amemwachia mke wake.
Naam,
Kwa wakati mwingine mke wake akimfanya mtu akija mteja sasa.
majukumu yake ya shuleni amemwachia mke wake, au yeye majukumu shuleni, duka ndo mke wake.
Yani yeye mwanaume ni mwalimu, mke wake sasa ndo amemwacha pale dukani
Sawa. Nyumbani.
Dukani.
Naam.
anaendelea na majukumu yale.
Naam, naam,
Kwa hiyo wakati mwingine biashara ikienda ndivyo sivyo, anakuambia "Ah, mshahara upo wa mwalimu ule, mambo yakienda ndivyo sivyo, anakuja kuongezea mtaji pale."
ataweka hapa.
Sio kama tunaelewana.
Mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo ni kwamba bado pia hata elimu ya biashara bado kwamba mtu anaweza akapewa kwamba mke wangu kwa sababu hana shughuli ya kufanya nimweke hapa, lakini sasa biashara ikienda ndivyo sivyo, huenda amepeleka kwenye mambo mengine huko
Bado
Mwambie hapa alikuwa anafeli mno,
vikoba.
nyumbani, amepeleka huko, yeye anasema kwamba "Ah, bwana mume
hapa alikuwa anajifelisha.